Yes, kwa majina naitwa Pastor Steve Mbugua na nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi ambayo Mungu amenipatia kuwa na hii ministry ya vijana hapa Kayole.
Alo, amesema maybe
Mahali ambapo tunakutana, tunaongea pamoja, kukuja kinyume cha mambo ya drugs, tunakuja kinyume ya mambo ya crime, na tunasaidia vijana wetu kuepuka hizi njia na kukua katika njia ambazo zinaweza wasaidia katika siku za usoni. Na kwa sababu ya hiyo, so many of the young people hapa wameweza kureform, wameweza kuovercome na pia wakaweza kuwa barua mzuri ya kusomeka katika mtaa huu wa Kayole. The reason tuko hapa, tunataka kusend message ya peace kwa hii taifa. Tunaelekea election na tunataka kuongelesha mtoto wa kijana pale, tunataka kumwambia a keep peace, tunataka kumwambia apende taifa lake, tunataka kumwambia asijiinvolve na anything about violence, lakini akubali kusimama kama kijana ambaye anapenda taifa lake. Na kwa wale ambao wanafanya siasa, lazima kutakuwa na ule atashindwa na ule atashinda. Kwa hivyo sisi bora to make sure kama vijana tumeweka peace na taifa letu limebaki na amani, na tunaanzia hapa Kayole. Na kwa hivyo niko na vijana hapa hivi ambao wataongelesha, waongeleshe kama vijana wenzenyu ili muweze kukeep peace. So my son, share na generation yako kukeep peace kwa hii taifa, because the end of the day kile tunatafuta ni peace after election.
Yo, yo, yo. Bana. Bana bana, ni Master Ambata hapa Imbi TV, Master wa Shembe Tanks, mna jumbo tu manze. Siku zombo tote ama ni ambataje? Bana manze, mimi niko Fimbi titi pia tuko na wajembe teshi. Mimi kitu naweza ambia mayumbu tu manze. Kila mtu avote na mamba tani. Mwenye ataingimbi tia, tuendelee bado na lamba taifa. Si mna jumbo tu ama ni ambataje mayouth?
That's right.
Bana manze, so mimi kitu message tu yangu ni tuvote na amani manze, tukiwa kaa vijana, unacheki? Watu wa vote na mamba tani na maisha yaendelee kutoka kwa mamba tani. Hakuna haja umize ndugu yako, hataki umwagaji wa damba tamu, unaona? Hakuna haja umize ndugu yako ama sister yako, ni kaa tu sizi yako, unacheki? Kwa hivyo so watu wa vote tu na mamba tani. Hiyo December time, msikubali kutumimbi tiwa tu. Hiyo tu ndio kitu ya mamba tana. Bana, msikubali kudhulumu mtu mwingine tena juu ya siamba tasa. Na hii ni kitu itapita.
That's right.
Unaona? Hii ni kitu itapita, tuendelee kuishi venye tunaishi, unacheki? Bana, so kitu ya maana ni tuishi pamoja ama ni ambataje? Tume tu nini tumepimbitis ama ni ambaje tuwezi taka
Na pia hebu encourage vijana wapende Mungu.
bana. Na pia vijana naweza wa advice manze, kwa God ni kuzumbu tu manze. Kama uko hapo hivyo uendangi hadi chamba touch na hujarika kuenda kanisa manze, unafaa ukuje kanisa. Hadi sisi ni mayouth kasi unatuomba tona hapa tunaenda church. So mavijana mimi na advice manze, mfike church. Church ni kwa God ni kupombo toa, hakuna mambo mingi tingi. Bana, ukiwa na Mungu kila kitu njia yako ni samba tafi. Bamba tana. Kwani kwa God ni kukofamba taina ama ni ambataje wazimbe tingi. Bia vijana kimbe
Manze jo, mayouth jo, mi ningependa kuwaambia jo tukeep peace, tuvote bado na peace. Enyewe we ukimaliza tu enyewe kupiga kura yako, we ingia mtaa, chukua hata kabaibo kako. So enyewe mi ningependa kuwaambia enyewe tukae in peace na tukae kama mandugu.
Amen. So hapa Kayole kama vijana tumeamua kuweka amani, tumeamua kuweka peace, tumeamua kuweka amani. Si tunaanzia hapa Kayole na tuta reach out pia kwa vijana wenzetu kuwaambia umuhimu wa amani. So tunaambia the whole nation ya kwamba wacha to keep peace after the election, wacha tukuwe na peace. Ule atashinda tukubali, ule atashindwa pia akubali, na Kenya iendelee na amani iendelee, na vijana energy yetu tusi waste kwa kuharibu taifa letu. Wacha energy yetu tuitumie kujenga taifa letu. We are the future of this nation. In fact, sisi ndio tunafaa kubuild this nation. Kwa hivyo tusikubali energy yetu kutumika kuharibu this nation. Kwa hivyo tunawaambia vijana mkeep peace, mpende nation yenyu na pia muwe na time ya kuiombea. Na kama vile pia tumewa advise, pendeni church, pendeni Mungu, because huko ndio mtapata the right teachings ambazo sio za violence, mtapata the right teachings ambazo zina transform your mind na zinafanya mnajijua nyinyi nani na mnafaa kufanya nini, because hakuna kijana ako kwa hii taifa alikuja by mistake. Kila kijana alikuja na reason ya nani? Reason ya Mungu, si ndio? Na Jeremiah 29 inasemaje verse 11? Mawazo ambaye Mungu anatuwazia ni mawazo mema, sio mawazo mabaya. Wangapi wanaamini Mungu anawazia vijana mawazo mema? Si mnaamini hivyo vijana? So lazima tusimame na Jeremiah 29 ya kwamba mawazo ambayo Mungu anatuwazia ni mawazo Mema. So vijana, pende taifa lenyu na mkipeace, wacha tuwa shame the devil ya kwamba hatuwezi haribu nation yetu, na hiyo itatufanya yani hata tutakuwa na sifa nzuri dunia mzima, watu watakuja kuona vijana wa Kenya because ni vijana wanajua kutumia kukeep peace na vijana wanajua kulinda taifa lao. Kwa hivyo pia tunawapenda vijana. Kama mna church, tunawakaribisha hii church. Wakaribishe church. Wakaribishe church.
Bana, vijana wombo tote manze, kitu ya muhimu kwanza ni kuogopa Mungu. Ama si wote tunaogopa Mungu? Manze ukishaogopa Mungu kuna vitu bado huwezi fanya. Kama hiyo mambo tunaambia msikubali kutumia mbitika juu ya siasa, ukiogopa Mungu huwezi fanya kitu kaa imbiti, unaona? So manze tumewakaribisha church yembe yetu. Iko hapa tu hapa hiyo ukikaa mna area Matopeni kama area Murika Mwizi Mbitizi, uliza kwa Pastor Steve utonyembe tesho. Hicho church yetu ni kumbu tubwa. Kwa hivyo tumewakaribisha nyinyi wombo tote, watu wote wakayombo tore. Tumewakaribisha mbitisha embeteria embe tetu. Ama ni amba taje wazimbi team. Bana, manze ukika huku kwetu tuna walombo tovu nyi wombo tote ama ni amba taje. Manze mtu yote amekaribia mbitisho by the way. Mtu yote anataka kuja chacha anaweza kumbu tuja. Bana, imbiti hivyo tu.
Sasa wacha tuombe taifa letu kwa dakika moja tu, tuombe taifa. Wacha tuombe nation. Baba, katika jina la Yesu tunakabidhi hili taifa mikononi mwako. Tunaleta Kenya mikononi mwako. Tumebakisha siku 2 tuweze kuingia election. Tunaomba utupatie uchaguzi wa amani. Tunaomba utupatie kiongozi ambaye umemchagua, kiongozi ambaye atafanya watu wa Kenya waishi kwa furaha, kiongozi ambaye atafanya taifa hili liwe taifa ambalo liko na watu ambao wanajiweza na watu ambao wanainuka kimaisha. Kwa hivyo tunafunika taifa letu la Kenya na damu ya Yesu, tunafunika mipaka yetu na damu ya Yesu, tunatangaza hakuna ubaya ambao utaingia katika taifa hili. Tunasema taifa hili limebarikiwa na tunasema taifa hili litakuwa barua nzuri ya kusomeka na mataifa mengine. Kwa hivyo tunakatana na mambo yote maovu, tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa mambo ya violence, tunakatana na mambo ya tribalism, tunakatana na mambo ya bloodshed, na tunasema we are one family na familia ya Kenya. Kwa hivyo tunatangaza Kenya imebarikiwa na tunafunika tarehe 9 mwezi wa 8 na damu ya Yesu, na tunatangaza amani ambayo inapita kipimo cha mwanadamu. Asante hata kwa sababu ya vijana wa hii taifa wote tunawaleta mikononi mwako, wasaidie, wasaidie Bwana, waepushe na maovu yote ya kuiharibu taifa lao, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. And amen.